Na Mwalimu Kulabusia, bila kupoteza wakati, labda tuanze kwa vipasuo.
Naam. Naam.
Tuelezee mwanafunzi vipasuo ni nini?
Naam. Vipasuo ni zile sauti ambazo vinapotamkwa hewa huzuiliwa na kuachiliwa kwa ghafla.
Mhm.
Kwa hivyo unapopata kwamba tunapotamka kuna mpasuko fulani unasikika wakati wa kuzitamka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo tunapata vikaitwa vipasuo.
Mhm. Mhm.
Mifano ya sauti hizi tu nikitaja kwa mfano, kuna sauti pa, ba, da na sauti zinginezo.
Mhm.
Kwa hivyo hivyo vikawa vipasuo.
Aha. Mhm.
Naam.
Vile ni vipasuo, umesema kwamba sauti inawachiliwa kwa ghafla.
Naam, inazuiliwa.
Ni kama unazungumza unatia breki kisha unawachilia ghafla.
Naam. Naam.
Kwa mfano tukisema pa, kuna kuzuia pale kisha unaachilia sauti kighafla, au mwalimu unasemaje?
Naam. Naam.
Vizuri kabisa. Namna ambavyo mwenzangu amezungumzia ni kwamba unaporejelea vipasuo kutokana na neno mpasuko, ni kwamba zile ala za sauti huweza kuzuia mkondo hewa ambao utakuwa umetolewa kwa nguvu.
Mhm. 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 Kwa muda. Mhm.
Umeona?
Mhm.
Halafu mkondo hewa huo unaachiliwa kighafla na kusababisha mlipuko fulani.
Mhm. Nzuri sana.
Kwa hivyo sauti hizo zikaitwa vipasuo.
Mhm. Pasuo. Aha, vinapasua.
Na ametoa mfano, maana kuna mpasuko, na akataja sauti pa.
Mhm. Mhm.
Sauti nyingine pia ni ba. Kuna sauti pia ta.
Mhm. Mhm.
Kuna sauti da. Kuna sauti ja.
Mhm.
Umeona?
Aha.
Na kuna sauti ga.
Ga.
Kwa sababu tunaona kwamba unapotamka sauti hizo, tunaona kwamba mkondo hewa unazuiliwa alafu unaachiliwa mara moja.
Aha. Aha. Mhm.
Pa, pa, da.
Pa. Aha. Kuna kupasuka pale.
Kuna mpasuko fulani
Aha, unajua kitu kikipasuka lazima kiwe kimezuiliwa mahali.
kimezuiliwa. Kwa hivyo mkondo hewa unakuja, hewa inaletwa kwa nguvu, alafu break inawekwa mara moja, alafu kuachiliwa tena mara moja kighafla, na kunakuwa na mpasuko, vikaitwa vipasuo.
Aha. Mhm. Mhm. Aha. Naam. Mhm. Kwa hivyo mwanafunzi, nafikiri utafanya mazoezi utambue kama ni kweli kile ambacho mwalimu anazungumzia, maana amekwisha kuelezea na ametumia mfano mzuri kwamba hewa inazuiliwa na kisha inawachiliwa kighafla. Kwa hivyo una mtihani, amesema pa, na ni bayana kwamba kuna mpasuko pale. Kwa hivyo vile ni vipasuo.